Na hata kama watu watanitukana, kama hata watu watasema namna gani, mimi nitatetea serikali. Na mimi sitetei serikali ya Ruto kwa sababu mimi ni Mkale ama ni Mluhya ama ni Mjaluo. Mimi natetea serikali ya Ruto kwa sababu inafanya kazi. Shida ambayo tuko nayo Kenya, ama bwenyenye wanapinga serikali kwa sababu wao wakitoka Karen wanaingia kwa ofisi. Lakini sisi ambao tunajua mitaa, sisi ambao tunakaa kwa mitaa, sisi ambao tunakaa ground, tunaona matingatinga zinalima barabara, tunaona stima zinawaka kila mahali, tunaona maji iko kila mahali, kwa sababu sisi ndio kwenye mitaa, tuko kwenye mitaa. Kwa mimi nataka niseme kwamba wale wanayepinga serikali ya Ruto, unajua kuna watu dunia hii walizaliwa kupinga authority ama kupinga uongozi. Hata yote akiwa watapinga tu. Lakini mimi nataka niwaambie Wakenya ya kwamba tusimame na serikali kwa sababu hii serikali imejali mwananchi wa kawaida kwa kumtengenezea barabara na kutengeneza mambo ingine na nyumba za affordable house. Kabla niingie kwa nyumba za affordable house, nataka niongee kuhusu loan. Watu wanasema ati Ruto anakopa sana. Kitu ya kwanza lazima tuelewe, wakati Ruto aliingia kwa serikali alipata kuna maloans. Na hizi loans ili alipe loan, kama hataongeza ushuru basi itabidi aende achukue loan nyingine ndio ili alipe ile loan ambayo alipata ikiendelea. Watu wanasema ushuru iko juu, watu wanasema anakopa sana. Kuna watu hawajui kwamba ili ya kwamba nchi yoyote isikope loan mpaka tax ama revenue iwe juu, na serikali ikihurumia raia ama wananchi isongeshe iweke ushuru chini, kwa hivyo mpaka waendelee kukopa. Kwa mimi nataka niambie wale wanasema Ruto anakopa sana, itabidi akope ndio at least ya kwamba tax isiwe juu. Kitu kingine nataka niongee kuhusu Waluhya. Nimesikia kiongozi mmoja wa Waluhya jana anaongea kwa radio, anasema ati Waluhya wasiingie nyumba za affordable kwa sababu ati hawezi wakavuka kuku. Mimi nataka niambie huyo kiongozi, hiyo mentality ya kuku Waluhya wametoka. Waluhya wanataka mahali watapaka magari. Waluhya wanataka kaa katika manyumba nzuri, wewe unawaambia ati waendelee kuvuka kuku. Wakikuyu sasa wamejenga manyumba Nairobi, Wakamba wamejenga, Wakisii ndio hao wamejenga sana Nairobi kwa sababu waliencouragewa na viongozi wao. Lakini sisi Waluhya tunaambiwa ati ya kwamba tusichukue nyumba za affordable. Mimi nataka niambie Waluhya, na naongea na mtu kama wewe ni Mluhya unisikize vizuri sana. Hizi manyumba mnaambiwa msichukue za affordable, kuna siku mtakuja Nairobi mtakosa mahali pa kukaa. Kuna siku mtakuja Nairobi hii mtahangaika, ama watoto wenu watahangaika, watakosa mahali pa kukaa. Sasa Wakikuyu wanachukua hizo manyumba, Wakamba wanachukua hizo manyumba, Wakisii wanazichukua, Oriental hao wanachukua hizo nyumba. Alafu kiongozi ule ambaye anasema anataka kuwa kiongozi wa Waluhya anawa discourage, anawaambia, anaweka mentality ya kuku. Mimi nataka niambie hao viongozi wetu wa Luhya, sisi hatuna tena mentality ya kuku. Tuko na mentality ya kununua magari, kufanya biashara vile wengine wanafanya hapa Nairobi. Kwa hivyo ukituweka mentality ya kuku, unasema turudi mashambani tuvuke kuku. Sisi tuko hapa kama tuweze kuwa na maendeleo kama watu wengine. Kwa hivyo nataka niambie watu wangu wa Luhya, muangalie sana kile viongozi wenu wanawaambia, kwa sababu ya kwamba nyinyi mchukue hizo manyumba za affordable hizo President Ruto wengine tumelelewa slum, tunajua shida ya kukaa slum, tunajua mateso ambayo tumepitia slum. Kwa hivyo tuna support President Ruto aendelee kujenga nyumba za affordable, aendelee kutumikia Wakenya. Na wewe kama unaona Ruto sio president, unaweza enda nchi nyingine, lakini sisi tunajua saa hizi Ruto ndio president. Hata baada ya 2027 tunajua kwamba Ruto ndio president. Wewe kama hutaki Ruto kuwa president, unaweza hamia Rwanda, unaweza hamia Burundi, unaweza enda South Africa, lakini Kenya tunajua, tunaona stima zinawaka kila mahali, tunaona maji iko kila mahali, kwa sababu sisi ndio kwenye mitaa, tuko kwenye mitaa. Kwa mimi nataka niseme kwamba wale wanayepinga serikali ya Ruto, unajua kuna watu dunia hii walizaliwa kupinga authority ama kupinga uongozi. Hata yote akiwa watapinga tu. Lakini mimi nataka niwaambie Wakenya ya kwamba tusimame na serikali kwa sababu hii serikali imejali mwananchi wa kawaida kwa kumtengenezea barabara Na kutengeneza mambo ingine na nyumba za affordable house. Kabla niingie kwa nyumba za affordable house, nataka niongee kuhusu loan. Watu wanasema ati Ruto anakopa sana. Kitu ya kwanza lazima tuelewe, wakati Ruto aliingia kwa serikali alipata kuna maloans. Na hizi loans ili alipe loan, kama hataongeza ushuru, basi itabidi aende achukue loan nyingine ndio ili alipe ile loan ambayo alipata ikiendelea. Watu wanasema ushuru iko juu, watu wanasema anakopa sana. Kuna watu hawajui kwamba ili ya kwamba nchi yoyote isikope loan mpaka tax ama revenue iwe juu, na serikali ikihurumia raia ama wananchi isongeshe iweke ushuru chini, kwa hivyo mpaka waendelee kukopa. Kwa mimi nataka niambie wale wanasema Ruto anakopa sana, itabidi akope ndio at least ya kwamba tax isiwe juu. Kitu kingine nataka niongee kuhusu Waluhya. Nimesikia kiongozi mmoja wa Waluhya jana anaongea kwa radio, anasema ati Waluhya wasiingie nyumba za affordable kwa sababu ati hawezi wakavuka kuku. Mimi nataka niambie huyo kiongozi, hiyo mentality ya kuku Waluhya wametoka. Waluhya wanataka mahali watapaki magari. Waluhya wanataka kukaa katika manyumba nzuri. Wewe unawaambia ati waendelee kuvuka kuku. Wakikuyu sasa wamejenga manyumba Nairobi, Wakamba wamejenga, Wakisii ndio hao wamejenga sana Nairobi kwa sababu waliencouragewa na viongozi wao. Lakini sisi Waluhya tunaambiwa ati ya kwamba tusichukue nyumba za affordable. Mimi nataka niambie Waluhya, na naongea na mtu kama wewe ni Mluhya, unisikize vizuri sana. Hizi manyumba mnaambiwa msichukue za affordable, kuna siku mtakuja Nairobi mtakosa mahali pa kukaa. Kuna siku mtakuja Nairobi hii mtahangaika, ama watoto wenu watahangaika, watakosa mahali pa kukaa. Sasa Wakikuyu wanachukua hizo manyumba, Wakamba wanachukua hizo manyumba, Wakisii wanazichukua, Oriental hao wanachukua hizo nyumba. Alafu kiongozi ule ambaye anasema anataka kuwa kiongozi ya Waluhya anawa discourage, anawaambia, anaweka mentality ya kuku. Mimi nataka niambie hao viongozi wetu wa Luhya, sisi hatuna tena mentality ya kuku. Tuko na mentality ya kununua magari, kufanya biashara vile wengine wanafanya hapa Nairobi. Kwa hivyo ukituweka mentality ya kuku, unasema turudi mashambani tuvuke kuku. Sisi tuko hapa kama tuweze kuwa na maendeleo kama watu wengine. Kwa hivyo nataka niambie watu wangu wa Luhya, muangalie sana kile viongozi wenu wanawaambia, kwa sababu ya kwamba nyinyi mchukue hizo manyumba za affordable hizo President Ruto wengine tumelelewa slum, tunajua shida ya kukaa slum, tunajua mateso ambayo tumepitia slum. Kwa hivyo tuna support President Ruto aendelee kujenga nyumba za affordable, aendelee kutumikia Wakenya. Na wewe kama unaona Ruto sio president, unaweza enda nchi nyingine, lakini sisi tunajua saa hizi Ruto ndio president. Hata baada ya 2027 tunajua kwamba Ruto ndio president. Wewe kama hutaki Ruto kuwa president, unaweza hamia Rwanda, unaweza hamia Burundi, unaweza enda South Africa, lakini Kenya tunajua Ruto ndio president. Na kuna mzee hapa.